Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye anayesifiwa, yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, mwenye kujua kila siri, muumbaji mwenye hekima milele, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mungu yu kila mahali, mbinguni na ardhini na sehemu nyingine. Qurani inasema Mungu yuko pamoja nanyi popote mlipo.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukusanyika katika kambi hii ya Mwabuma na wanafunzi mwenzangu hapa mbele, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Mansa Tatu, natokea tawi la Mwabugu.
Jina la dhati ya Mwenyezi Mungu ni nini?
Allah
Maana ya jina la Allah ni nini?
ni dhati, ni sifa zote njema isiyokuwa na mapungufu yoyote.
Jina gani limetajwa sana katika Qur'ani tukufu?
Allah
Tasmii ni nini?
lazima ni kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Kusoma Bismillahirrahmanirrahim.
Kuna faida gani kuisoma Bismillah kabla ya kuanza kazi?
Mwenyezi Mungu huleta msaada wake katika kazi hiyo.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi ya sifa anajua Mwenyezi Mungu pekee.
Sifa ngapi za Mungu zimetajwa katika Qur'ani?
Sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Alamani wingi wa rehema, Rahimu mwingi wa ukarimu.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtukufu na ndiye anayesifiwa, yu mbali na sifa mbaya, mwenye uwezo kabisa, mwenye kujua kila siri, muumbaji mwenye hekima milele, hasinzii wala halali.
Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Mungu yu kila mahali, mbinguni na ardhini na sehemu nyingine. Qurani inasema Mungu yuko pamoja nanyi popote mlipo.
Je, tunaweza kumuona Allah kwa macho yetu?
La, hatuwezi kumuona Allah kwa macho, lakini yeye anajulikana kupitia sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba na ndiye aliyeumba kila kitu.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yoyote.
Kwa nini Mwenyezi Mungu hana mwana?
Mungu ni muumbaji, mbali mwana huzaliwa na kiumbe.
Je, Mungu ni mmoja au watatu?
Mungu ni mmoja tu, hana mshirika wala ndugu.
Dalili gani kuonyesha kuwa Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja na pekee. Miungu angelikuwa wengi angeliharibu utaratibu wa dunia, kwa sababu Mungu mmoja angelitaka wakati wa usiku uwe mchana na mwingine angelitaka wakati wa mchana uwe usiku. Mbili, na lau kama wangekuwa wengi ingelazimika kuwa Mungu awe mhitaji wa kusaidiwa, lakini Mungu hasaidii kwa sababu yeye ana uwezo juu ya kila kitu.
Qur'ani tukufu inasemaje juu ya uwepo wa Mungu?
Basi popote mgeukiapo ndipo mtaukuta uso wa Mwenyezi Mungu.
Je, Mwenyezi Mungu anaongea?
Naam, Mwenyezi Mungu anaongea.
Mwenyezi Mungu anaongea na nani?
Anaongea na wapenzi wake.
Wapenzi wake na kina nani?
Wapenzi wake ni wale wanaomfuata kwa nia safi na kutii amri zake zote.
Je, sifa yake ya kuongea imekwisha baada ya kufariki Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
La, sifa yake ya kuongea haijakwisha, mbali inaendelea mpaka kiama chake kama sifa zake zingine.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza kupokea toba?
Mwenyezi Mungu hupokea toba ya watumishi wake na kuwasaidia.
Dalili gani kuonyesha kuwa Mungu yupo?
Kila kitu kinadhihirika kuwa kina mtengenezaji wake. Hivyo sisi tunaona ulimwengu, mbingu, ardhi, jua, mwezi na miti na matunda vinatoka kuwa hivyo aliyeviumba, na yeye ndiye Mungu. Dalili ya pili, shahada ya watu wa kweli. Ni shahada ya watu wa kweli na vitu vingi vinakubaliwa kwa sababu ya kushuhudiwa na watu. Hivi hivi watu wengi hawakuona mji wa London, lakini wanakubali mji wa London kwa sababu ya kushuhudiwa na watu. Hivi hivi watu wengi kama mitume wanashuhudia kuwa Mungu yupo.
So ushahidi mkubwa kwa Mungu yupo.
Mungu anasema aduuni astajabu lakum, ombeni hakika nitakubali maombi yenu. Inamaanisha kuwa Mungu yupo anayekubali maombi ya waja wake na kuwasaidia.
Mungu anapenda jambo lipi kwa waja wake?
Mungu anapenda sana waja wake wamuombe na kumtegemea kila jambo.
Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa lugha gani?
Mungu anajua sana kila lugha. Unaweza ukamuomba kwa lugha yoyote ile.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza kufanya nini pindi mtoto anapozaliwa?
Mtoto achukuliwe mikononi na asomewe sana katika sikio lake la kulia na asomee ikama katika sikio lake la kushoto.
Muislamu akisikia habari njema anatakiwa aseme nini?
Alhamdulillah, sifa zote njema zinamhusu Allah.
Sura ya 58 aya 22 inathibitisha nini juu ya uwepo wa Mungu?
Inathibitisha ushindi pamoja na mitume yake.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa yatunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.